Mark Mwandosya alizaliwa tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 1949 akitokea huko Lufilyo katika kitongoji cha Mpulo, Busekelo, Rungwe. Mark Mwandosya alikuwa ni mtoto wa mzee Isaac Mwandosya aliyekuwa msomi, mfanyakazi wa kampuni ya posta kwa cheo cha Posta Master, akihudumu maeneo ya Mbeya, Chunya na Manyoni, Singida. Alizaliwa mwaka 1919 na kufariki mwaka 1993 na kwa mama Segilile Ifunga ambaye alizaliwa mwaka 1927 na kufariki mwaka 2009. Mark Mwandosya amefundisha zaidi ya miaka 20 na kufundisha nchi mbalimbali zikiwemo Norway na Marekani katika chuo kikuu cha Princeton. Ametumia muda wake mwingi katika kufanya tafiti mbalimbali katika fani ya nishati na maendeleo na matumizi ya mali asili. Mark Mwandosya amekuwa mtaalamu mshauri katika miradi mbalimbali mingi Tanzania na barani Afrika. Profesa Mwandosya alikuwa kiongozi wa kundi la wataalamu walioandaa itifaki ya Jumuiya ya Uchumi ya Afrika kwenye nishati na maliasili. Mark Mwandosya alibahatika kuoana na Mama Lucy Mwandosya na kubahatika kupata watoto na wajukuu wakiwemo Max, Lusekelo, Emmanuel, Tusekele na Maria. Profesa Mark Mwandosya anatoka katika ukoo wa kichifu wa Chifu Liagalaga Mwandosya na eneo la Mputo huko Lufilyo. Mark Mwandosya alifundisha katika chuo kikuu cha Dar es Salaam kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1977 kwa cheo cha mhadhiri msaidizi chini ya makamu mkuu wa chuo hicho Pius Msekwa mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Alifanya kazi kama mhandisi huko Manchester, Uingereza katika kampuni General Electric Company mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Alipandishwa cheo kuwa mhadhiri mwaka 1980 hadi mwaka 1983 alipopandishwa cheo kuwa mhadhiri mwandamizi mwaka 1983 hadi mwaka 1984. Alikuwa mtafiti katika chuo kikuu cha Princeton nchini Marekani na kuanzia mwaka 1983 hadi mwaka 1987 alipandishwa cheo kuwa profesa mshiriki wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mark Mwandosya alisoma katika shule msingi Majengo mjini Mbeya mwaka 1957 hadi mwaka 1958. Akitokea Mbozi na wazazi wake, alihamia Chunya ambako alisoma shule ya msingi iliyoitwa White Fathers mwaka 1959 hadi mwaka 1964. Mark Mwandosya aliendelea na elimu yake sekondari katika shule ya Malangali mwaka 1965 hadi mwaka 1968. Mheshimiwa Mark Mwandosya ni kati ya wanafunzi wa mwanzo katika chuo cha ufundi Dar es Salaam Dar Tech ambako alisoma toka mwaka 1969 hadi mwaka 1970. Ni kipindi hicho cha mwaka wa fedha mwaka 1969 na mwaka 1970 serikali ilikamilisha mfumo wa elimu wa darasa la 8 na kuanzisha ukomo wa darasa la 7 ambako darasa la 8 lilikoma Januari mwaka 1968. Mwaka 1968 ndipo chuo cha ufundi cha Dar es Salaam kilipoanza na wanafunzi 66 wakifanya mitihani ya kozi za elimu ya juu Cambridge iliyowataka wafanye mitihani ya hisabati, Pure and Applied Mathematics na fizikia.
Chuo kilijikita katika kutoa wahandisi katika michoro ya uhandisi na uhandisi teknolojia. Mwaka 1971 hadi mwaka 1974 alijiunga na chuo kikuu cha Aston nchini Uingereza na kupata shahada ya juu kabisa ya sayansi na kupata daraja la kwanza la heshima. Profesa Mark Mwandosya alikuwa ni kichwa, na kufaulu kwake ikiwa ni pamoja na kufanya tafiti nyingi kulimfanya afanye shahada ya uzamivu ya mwaka 1970 ya uhandisi wa nishati katika chuo kikuu cha Birmingham nchini Uingereza. Alikuwa kiongozi wa umoja wa vijana wa TANU Youth League kuanzia mwaka 1977 hadi mwaka 1968 na kuwa mwanachama wa TANU mwaka 1971 na kufaulishwa hadi Chama cha Mapinduzi mwaka 1977 pale kilipoanzishwa. Alipandishwa cheo kuwa profesa kamili wa uhandisi wa Chuo Kikuu Dar es Salaam mwaka 1987 hadi mwaka 1900 na 2000. Alikuwa kamishna wa maji, nishati na madini kuanzia mwaka 1985 hadi mwaka 1990 chini ya waziri Mheshimiwa Anul Kasimu. Baadaye aliteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji, Nishati na Madini mwaka 1990 hadi mwaka 1992. Hapa pia alifanya kazi na Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa naibu waziri na alihamishiwa Wizara ya Viwanda na Biashara kuanzia mwaka 1992 hadi mwaka 1993 kwa cheo hicho hicho chini ya Waziri David Msuya. Kuanzia mwaka 1994 hadi mwaka 2000 alirejea Chuo Kikuu Dar es Salaam na kufundisha akiwa amepanda daraja kuwa profesa kamili. Alitunukiwa cheti cha heshima cha mpango wake wa kukamilisha mradi wa kuendeleza bidhaa ya gesi wa Songo Songo. Mnamo tarehe 4 mwezi Oktoba, Mark Mwandosya alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2015 na alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CCM tangu mwaka 2000 akichukua ubunge kwa Mheshimiwa Emmanuel Mwambulutuku katika jimbo la Rungwe. Baada ya kupata ubunge, aliteuliwa kuwa waziri wa mawasiliano na uchukuzi kuanzia mwaka 2000 hadi mwaka 2005. Naibu waziri akiwa na Mheshimiwa Maua Daftari. Katika wizara hii alipigania kwa nguvu zote ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songwe Mbeya uliokuwa ukisuasua kwa zaidi ya miaka 30 na uwanja wa ndege wa Singida kwa mwaka 2004 mwaka 2005. Mnamo tarehe 6 mwezi wa 6 aliteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya makamu wa rais akishughulikia mazingira. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba Kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani, na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92. Karibu sana na asante sana.